Ni msanii wa muda mrefu na najua pengine ulikuwa unamwangalia kama dada yetu way back.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kakupa nafasi siku ya kwanza ambapo unakucheki?
Kwanza kabisa Keisha ni dadangu ambaye namfuatilia, nampenda na nimeanza kumpenda hata kabla sijawahi kumfahamu wala hata kumuona. Na siku ya kwanza kumuona ni kukaa naye kupiga naye story ni siku ambayo tumeenda kufanya kazi. Ila ninachokijua nilikuwa tunasikia na nikubali sana, ni moja kati ya shabiki zangu wakubwa. Mimi pia ni shabiki wake, so alinicheki kupitia travel.
Okay.
Akaniambia mdogo wangu natamani sana tufanye kazi pamoja. So ni kitu ambacho pia nilikuwa na wish na nahisi ni alama pia kwa upande wangu. Kwa nikaona inafaa tukafanya dude na nahisi inaweza ikawa ngoma kali sana pia. Yeah.
Sawa, we ni mwandishi mzuri sana tunafahamu. Ulihusika kwa asilimia ngapi kwenye ngoma ambayo umeshirikishwa?
Kwenye uandishi kama 98% hivi.
Yeah.
Yeah.
Kifupi umeiandika wewe ngoma.
Yeah, ngoma nimeandika mimi, idea na kila kitu nimeitoa mimi. Na akafanya.
Kuna malipo yamefanyika au ni kama dada na mdogo wake?
Kusema kweli ni kama dada na mdogo wake. Sijataka malipo yote, sijachukua hata nauli. Yeah, kwa sababu
Na hii ndio kolabo yako ya kwanza kabisa ambayo ukiwa unafanya na msanii mkubwa, si ndio?
msanii mkubwa
Mkongwe tuseme, msanii mkongwe.
Mkongwe, I mean, yeah.
mkongwe, ya msanii mkongwe Barnaba pia ni mkongwe. Ya Barnaba nimefanya naye. Kwa hiyo nishafanyaga na wao pia. Lakini nahisi ni moja ya ngoma ambayo mdada wa kike nahisi mkongwe, nahisi ni ya kwanza. Yeah.
Watu ambao wanasema Kusah baada ya I Wish ameshindwa kwenda na ile trend, unawaambiaje?
Yeah. Mimi siwaambii chochote, sijui watakuwa nazungumzia trend gani kwa sababu sidhani kama kila nyimbo unaotoa itafanana na I Wish. So mimi na maintain poa kwenye muziki, nafanya poa, mafanikio ya muziki wangu ni makubwa na nahisi na wao pia wanaona. Kwa hiyo nime maintain sana sana, nimetoa madonke hapo kati, nimetoa ngoma ya Dayo Mombombomboaje kiasi watu wanaimba, dawa imetoka sasa hivi ni habari ya mjini.
Ndio.
Sasa sijui ni ku maintain gani, nimetoa EP na streams kibao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu si haba.
Okay. Kwanza mi nikupe pole ya umejifunza nini kufanya shows na promoters wa nje na Kusah iko kwenye management, na je, mawasiliano yalifanyika na wewe direct ama alifanyika na management?
Yeah. Nimejifunza kitu kikubwa, si kila kitu ni cha kukurupukia kwa sababu hii ni kazi. Inabidi ufuate sheria, lazima tugawane, tufanye kila kitu. So sometimes tusifanye tu vitu kwa sababu ya mihemko na kuona kwamba nikifika pale nachukua mpunga narudi. Yeah, kwa hiyo nimejifunza kikubwa sana.
Kwenye hii generation ambayo inaendelea sasa hivi. Mfano kama umefanya na Lonze hiyo dawa, sometimes umefanya na Dayo, ni generation ambayo inakuja kwa kasi sana, na tukiangalia mwaka huu ndo umeanza.
Sana.
Kwa hiyo hii inakupa challenge kiasi gani ku move?
Kwanza hainipi challenge, inanipa nguvu kubwa kwa sababu hata ukiona ninavyomsaidia Ronzi si kama kanilipa, ukiona nimemsaidia Dayo hajanipa senti 5, hadi kwenye video saa nyingine tunachangiana, watu shoot bwana mdogo wangu. Ni kwa sababu siamini kwamba mimi nitakuwepo milele. Najua kesho Dayo ataweza kunisaidia, Ronzi ataweza kunisaidia na mdogo wangu mwingine D-Love anatoa ngoma yake ni kali sana. Kwa hiyo mimi nafanya kwa kuwekeza pia. Yeah.
Kusah, wewe pia ni producer, right?
Hapana, mimi ni composer.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kuna labda tuambie ngoma gani za kwako ambazo ulizicompose wewe kwenye melodies na nini?
Ngoma nyingi sana. Ngoma nyingi sio za kwangu, hata za watu pia. Mimi ni bonge la composer yani. Yeah.
Wewe unatajwa miongoni mwa watu ambao hivi sasa wanafanya vizuri sana na pia mnawaandikia watu wengi sana.
Naam. Yeah.
Huwa kuna rate unaweka ama unaandikaga tu kishikaji mnapoozana na hakuna ile rate card?
Kama sasa hivi kuna rate kwa sababu sasa hivi nina kampuni, tuna Winning Music, kuna management, kuna wanasheria, kuna nini. Kwa hata kipindi ambacho nimetangaza kuandika kazi kwamba itakuwa ghali, hadi leo sijaandika kazi yoyote.
Watu wameogopa.
Nina kazi ya dogo moja tu, lakini pia sio Mtanzania, ni Mmarekani.
Ndio.
Kwa hiyo watu wamekimbia. Wateja wangu hawapo tena.
Okay, sawa Kusah, mwaka 2022
Watu wanakwenda slow.
Naam.
ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwako, lakini ulipitia, tuseme, mmoja kati ya watu ambao walicriticize akasema kwamba Kusah ni msanii mzuri sana na anafanya vizuri sana, lakini uwepo wake na Aunty Ezekiel pembeni unamfanya kipaji chake kisionekane, watu wazingatie sana mahusiano yake kuliko muziki wake.
Sana. Yeah.
Alikuwa ni Nay wa Mitego.
Yeah.
Kwa mwaka 2023 umepanga kutenganisha mahusiano yako na kazi zako unazozifanya? Maana wengi wanasema mapenzi na kazi kuna changamoto kidogo.
Kwanza sijawahi kuweka karibu hata kidogo siku moja kazi yangu na mahusiano. Ila kwa sababu ya maisha ninayoishi na mtu ninaishi naye inaweza ikaonekana iko hivyo. Mimi muziki wangu najitegemea sana, hata I Wish kama watu wameona ni ngoma ambayo ni kali tu, haina collab na mtu, haina nini. Imehiti kwa sababu ni kali. Ila nafanya collab, mfano ukisema ngoma Dawa ina hit, Aunty Ezekiel ikahusika na nini? Dawa inafanya poa sasa hivi, Aunty Ezekiel ikahusika na nini? Kwa hiyo nahisi ilikuwa ni mtazamo wake na ni moja challenge. Na yeye amekuwa mmoja wa washikaji zangu wakubwa sana sasa hivi.
Kiasi kwamba hata nikiwa kwenye show atanipigia simu, mdogo wangu uko wapi? Naibuka mara moja hapo. Anakuja, tukikutana mikoani tuna vibe, akiwa studio mimi namfuata. Kwa hiyo ile ni moja ya changamoto pia, si kila mtu akikwambia kitu upanic na kuanza kubwatuka. Saa nyingine unakaa unafikiria mwenzio kafikiria nini, kwa sababu si ni binadamu.
Yeah.
So tumekaa pamoja, tumezungumza, si ni wanaume na tuko salama sana.
Kwanza hongera nani, video yako ya I Wish ni miongoni mwa video ambazo zilikusanya mastaa wengi sana kwenye video moja.
Yeah.
Ni kweli kuna tetesi za baadhi ya mastaa waliomba wafutwe kwenye video ilikuwa ishatoka afu ikapandishwa upya?
Lakini mimi sijawahi kuchukulia kama ni kwa ubaya, nahisi ilikuwa ni kawaida tu.
Ni kwamba hawakupendeza, makeup mbovu ama hawajalipwa?
Sasa kila mtu ubaya anaona kwa upande wake. Mimi naweza nikaona kwa sababu ni mzuri, dada zangu ni warembo, wengine wale mimi naona mimi poa tu. Kwa hiyo lakini wao waliona haiko sawa na nimeona ni sawa pia.
Haikukukata kama msanii?
Si sana. Kawaida.
Hii ndio imemtengenezea pia anti kuona tofauti na hao watu.
Hapana, sijui hata kama na tofauti. Sijui chochote.
Kuna kitu kinaitwa Winning Music pale.
Yeah.
2023 tutegemee kitu gani ambacho kitakuja kuhusiana na Winning Music? Tunaona tu ina push kazi zako, lakini pia inahitaji kuwa na watu chini pale.
Yeah.
Hii imekaje?
Yeah. Kama mwaka huu ni music imesaidia watu wengi sana, na kwa sasa hivi sina uwezo wa kusema nitamchukua mtu njoo nikusaini, nitamdanganya, nitamuibia mtoto wa watu, tutakimbiana bure, tupigane, tuuane huko. Ila ile kusaidiana kishikaji, kwa sababu watu wote tuna familia. Imesaidia wasanii wengi. Kama juzi nilikuwa na mdogo wangu anaitwa D Love, ni msanii mzuri sana, tumefanya ngoma kali sana pamoja. Winning imechangia nusu karibuni hela video, tumefanya pamoja, tumemkabidhi kazi yake. Kwa hiyo ni moja ya alama ambazo pia nahisi tumeanza kuzifanya, na tukifanya kwa ukubwa baadaye inaweza ikaleta impact kubwa pia baadaye.
Okay, Kusah, tumeona baadhi ya wasanii ambao pia wanachipukia, mara nyingi huwa wanatamani sana kufanya kazi na A-list ya wasanii ambao pia wako tayari kwenye game.
Yeah.
Labda let's say wasanii kama wakina Harmonize, wasanii kama wakina Ali Kiba, wasanii kama wakina Jux, wasanii kama wakina Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba Kusah hana mpango wowote wa kutengeneza mazingira ya collab na hao wasanii ambao tayari walishakuwa wakubwa, na ama hawamuoni Kusah, ama Kusah anataka aende kwanza, mwisho wa siku tutakuja kutafuta hao mabro.
Kwanza heshima yao ni kubwa sana na anaweza kukuvusha pia. Ila mimi kuanzia natoka sije kufocus kwao na kuamini kwamba nikifanya kazi na Diamond itakuwa kubwa. Sababu Diamond amekuwa mkubwa wakati amefanya kazi zake mwenyewe pia. So naamini hata mimi nikifanya kazi zangu pia inaweza kuwa mkubwa kwa upande wangu pia. Lakini kitu kingine pia usifanye tu kazi kwa sababu Diamond yuko karibu unaweza kumshirikisha. Inabidi uangalie na huo wakati na hicho kitu kinamhitaji huyo mtu. Kwa hiyo ikitokea nimemhitaji na nimeona ukubwa wake kwa muda huo kwamba kakaangu akikaa hapa nitamsumbua, nitamtafuta Alikiba, Harmonize, Diamond, nitatafuta kwa muda huo ambao nitaona hapa sasa hapa nimejipiga, nimejiweza, na mimi sasa nikapewe na mimi support kidogo.
Na kwa jinsi ambavyo umefanya vizuri kwa mwaka 2022, tuseme 21 kuingia 22 na 22 yenyewe, watu walitegemea ungewepo kwenye album ama EP za hawa wasanii wakubwa ambazo zilitoka mwaka jana, lakini kwa bahati nzuri au mbaya Kusah hakutokea.
Yeah.
Ni kwamba hakuna mawasiliano ama hawakukuhitaji.
Mawasiliano kwanza ni hafifu. Mimi sio rafiki wa wasanii wengi. Ila ni kaka zangu, tukikutana tunaongea, tunasalimiana, ila hatukuwahi kuwa na ukaribu wa hivyo. Lakini kingine pia kila mtu anachokiona wakati anatengeneza kitu. So nahisi kwa muda huo ilikuwa bado. Lakini si umeona kakangu Barnaba ameniweka, dada yangu Keisha sasa hivi ameniweka. Kwa hiyo mimi niko proud na kila mtu.
Kwa upande wako vipi? Unatamani kuingia kwenye lebo yoyote?
Hapana.
Okay.
Hapana boss.
Ikitokea labda mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa na kuhitaji kwenye lebo, uko tayari?
Itokee.
Maana na pia umejifunza nini kuhusiana na vuguvugu ambalo pia limetokea kati ya MARIOO ambaye ilisemekana kwamba alitakiwa awe signed na WCB, lakini mwisho wa siku yeye akaja kukana.
Hapana.
Unajifunza nini kuhusiana na hizi vuguvugu ambazo pia zinatokea?
Mimi sijai kutarajia wala kufikiria kwa chini ya msanii yoyote, na sijawahi kuomba wala kunyenyekea msanii yoyote yule. Sasa mimi ambacho nakiamini katika muziki wangu, naamini sana kupitia mimi. Kwa hiyo sijai kufikiria na kuhusu MARIOO, sijui hata kuhusu story zao bro. Labda tu imetokea au haijatokea, sasa sijui kuhusu wao. Siri yao sema ndugu yangu, siri yao.
Labda kuna namna ambavyo labda unajifunza kwa hizi vuguvugu ambazo unaziona kwenye Instagram.
Mimi hapo sijajifunza kitu.
Wewe utamani kuwepo kwenye lebo yani?
Hata si kidogo. So sitamani, siwezi kuwa.
Labda kuwa kwenye lebo.
Siwezi. Labda masoni huko, ma Universal. Yeah.
Bongo hamna lebo kabisa ya kumlipa Kusah.
Hapana, ni uongo. Tutadanganyana sasa hivi.
Tutegemee lini collab yako wewe na Jay Melody? Maana mmekuwa washikaji kitambo.
Muda wowote kuanzia sasa. Na mimi nahisi na mimi na Jay tuna ukaribu mzuri, tunawasiliana, akifanya kitu kizuri namsifia, nikifanya na nisifia pia. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa tukishirikiana sana. Kwa hiyo ikitokea Jay ananihitaji mimi kwa moyo wote. Na nahisi pia mimi ikitokea namhitaji Jay yupo kwa moyo wote. Kwa hiyo ni yako kana nafasi tu tunakatafuta hapo kati hapo.
Unahisi wewe na Jay nani mkali?
Kwa upande wangu nitasema mimi kwa sababu hiyo ni nafsi yangu. Ila katika wasanii ambao nawasikiza sana ni Jay Melody, ana uandishi mzuri, anafanya mziki ambao mimi mwenyewe pia nautamani. Kuna muda sasa, huyu jamaa huyu hapa noma, kwa hiyo ni mmoja wasanii wazuri, ila nikisema yeye na mimi nitasema mimi.
No.
Na wanaosema uzungumza, yani ni kuongea nyinyi watu wawili ni kama mnafanyana unafiki tu kwa sababu ya aina muziki ambao mnaufanya. Tukiangalia kuanzia kwenye I Wish mpaka sasa hivi na yeye anavyoimba, yani nyinyi mko mle mle. Mnaongea lakini hamwezi kupeana nafasi ya kufanya ngoma kwa sababu mnaogopa kufunikana.
Hapana. Sijui kwa upande wake, lakini mimi ni rafiki yangu. Kama umeona alikuwa na show zake, akaniambia bwana tuende kwenye show pamoja, nikatoka tukaenda kwenye show pamoja, tunawasiliana. Mimi nahisi ni kazi tu, afu hatuwezi kuwa marafiki kwa sababu tunafanya biashara moja pia. Hatuwezi kuwa wewe uko wapi, uko wapi? Afu nahisi mimi na Jay Melody maisha yetu yanafanana kidogo, sio wasanii wa kidimbwi sana. Lakini Jay Melody mtu ambaye huwezi kumuona ametoka toka, mimi utakao unione nimetoka toka sana, muda kuwe na matukio. Kwa nahisi
Kwa hiyo Kusah, unaweza kuniambia kuna wasanii wengi asilimia kubwa wanatoka sana kidimbwi, element wapi?
Watu wanakutana nao sehemu nyingi.
kaka waone au nataka niongee unafiki. Wengi wanatoka, afu si kitu kibaya kwa sababu watu wanatafuta kutumia ni sawa. Ila mimi sio huruka yangu wala sipendi pia.
Bana,
We muda wako mwingi unautumia kufanya vitu gani unapokuwa like free?
Mimi natumia muda mwingi bana, mimi kwanza kwa sababu narekodi sana. Kwa hiyo nikiwa niko free muda mwingi natumia sana kulala.
Okay.
Ili nikae sawa, kuna vitu vyangu mwenyewe, kuna sometimes nakuwa siko sawa, kwa hiyo nalala sana.
Hautumii alcohol.
we ni mwandishi mzuri sana.
Hautumii alcohol.
Alcohol natumia.
Wewe ni mwandishi mzuri sana na tunajua mama pale ni mtu ambaye anacheza filamu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Ulishawahi kuandika labda ngoma moja ukaisidai ngoma inabidi iwe movie?
Yeye tu tunakuwa na viidea vyetu, tusema viidea fulani vya kuishi usiku vinaisha asubuhi, unajua. Ila hatujai kufikiria ni ile kwa pamoja kwenye kazi zetu. Hatujai kufikiria, lakini tu vile vya idea usiku vya mapenzi vile. Yaani hatujai kukamilisha. Mambo sio ya movie na muziki, tunadanganyana.
Hivi ni Kusah, mshafunga ndoa au bado nyinyi ni wachumba tu?
Shafunga. Mbona hiyo swali unauliza hiyo hiyo ndoa.
Ya mkeka au?
Ndoa ni ndoa, sasa ndugu yangu. Ndoa ni ndoa, shafunga ndoa.
Okay.
Hapo kwenye familia, tumeona sasa hivi mastaa wengi wakiongeza watoto. Lulu tunaona juzi hapa ameongeza mtoto wa pili, Vanessa vile vile, lakini pia Wolper tunaona baada ya kumpata P mwaka uliopita akapata mtoto mwingine.
Chako haraka.
Kwa upande wako na mkeo Auntie, right now mko na Norman. Je, mna mpango pengine kuongeza mtoto wa pili, na kama upo ni kwa kipindi gani?
Kwanza kuzaa ni malengo, sio fashion, au sio? Kila mtu ana lifestyle yake. Kuna wewe anataka kuongeza mtoto ni kwa sababu anataka aongeze mtoto kwa muda huo, ukimuona sijui anataka kuongeza mtoto ni kwa sababu anataka kwa muda huo. Mimi nahisi mimi na yeye hatukupanga kwa muda huu, ila muda ambao unakuja inaweza kutokea chochote, au sio bwana? Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo chochote inaweza kutokea ndugu yangu, muda wowote inshallah.
Identity yako ni bleach, umetoa.
Imetoa. Si mwaka mpya baba.
Tuko vizuri mzee wangu,
Mambo mapya,
Basi sawa.
haina noma.
familia. Bwana mimi nakubali sana.
Tukaimbe tu stejini pale.
Asanteni sana ndugu zangu.